National chairman of our new party will come from Kajiado County. Si UDA mulihama? Mulihama UDA ama mgali mko huko? Mulihama? So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima, ambaye hawategemei tumbo zao. Na mimi niseme vile Methu amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari. Pale Rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na Ma-lorry. Saa hii vijana wamekamatwa 38 because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja. Hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, sijui Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa. Sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Governor Lenku anaweza mualika. Ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile utakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is. Na ndio namwambia msijali, Kenyans have decided it is that way. Itakuwa round one. Tumalize hiyo maneno. Mchungaji mtuombee tupate kiongozi mzuri ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, a leader who is God fearing, a leader who is truthful, a leader who cares for this country, a leader who have the interests of this country at heart, na kiongozi ambaye hatapiga biashara na nchi, kwa sababu hapo ndio tuko na shida. Hii nchi imekuwa ya biashara, ni biashara peke yake inafanyika, kila kitu ni biashara. But don't worry, 2 years may look a long time. Sasa tuko March, tunaenda December, tukitoka Christmas, tukifika 26 tunafunga magari loudspeakers, tunateremka namna hii. Itaenda haraka sana, msijali. I know many people are telling me the election is too far.